Nikikwambia aliwahi fungwa gerezani kwenye jela kwa miaka 15 mtawalia, najua hutaniamini. Nikikwambia aliwahi kuwa mtoto wa mitaani almaarufu street kid alorandaranda mitaani angalau kujinyakulia riziki, najua hutaniamini. Nikikwambia aliwahi kuwa soja mlinda lango almaarufu bawabu, najua hutaniamini. Nikikwambia alilelewa na mama wa kambo, najua hutaniamini. Lakini huu ndio ukweli, hii ndio historia na stori yake huyu kijana, kijana mpambanaji aliyeng'ang'ana kuibadilisha shida kuwa faida, kijana anayejulikana na kutambulikana kama DAPPAMAN, DAPPAMAN Comedian, mwigizaji na mchekeshaji maarufu katika taifa la Kenya, Afrika ya Mashariki na bara la Afrika. Masomo hakufanikiwa sana, lakini elimu aliyonayo ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kijana anayewanda na kutandawa sana katika mitandao ya kijamii, kisa na maana tasnia nzima ya comedy. Inavyoonekana DAPPAMAN ni kipenzi chake Obinna. Inavyoonekana DAPPAMAN the beloved one wake Obinna. Kwa mwonekana na mtazamo, DAPPAMAN ni kipenzi chake Obinna. DAPPAMAN Comedian anamwenzi sana Obinna, kisa na maana Obinna ndiye aliyemkomboa, aliyemwokoa, aliyemchukua kutoka kwenye mitaa street kid, kumkuza, kumjenga na kumwendeleza kimaisha. Hivi sasa DAPPAMAN Comedian anaifanya kazi na Obinna TV kama mtangazaji mwenza, mbunifu na mzalishaji wa vipindi vya ucheshi. Huyu DAPPAMAN ni maana halisi ya kijana shupavu, kijana mkakamavu, kijana jasiri na mahiri, kijana mwenye akili, kijana mtiifu na kijana mwenye bidii.